Yako.
Salama, sijui wewe uko toka hapo.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia mpaka tumeweza kukutana leo. Alafu sikujua kama kweli unaweza kutimiza ahadi ya kufika hapa leo.
Nimejitahidi.
Eh?
Nimejitahidi kwa kweli.
Kwanza nikushukuru kwa pia kwa kunipatia muda wako mpaka kufika hapa. Nisikupotezee muda Bi Zulfa. Jambo langu ni lile lile kama nilivyokwisha kukuambia awali. Nahisi ndani ya moyo wangu kuna kitu ambacho natamani kukuambia
Jambo gani?
Bi Zulfa, na nikathubutu kukuambia, namaanisha nakupenda kweli, na upendo wangu Bi Zulfa unatoka sana moyoni mwangu. Wewe ni msichana ambaye umenivutia sana na umenishawishi kwa vigezo ambavyo mimi nilitamani niwe na mwanamke wa aina gani na wenye vigezo kiasi gani. Naona kwako sasa Allah amenielekeza njia sahihi.
Taamini vipi kama unanipenda?
Bi Zulfa, imekuwa kama ngonjera kwako, umekuwa ukirudia kitu hicho hicho kimoja. Ukitaka kuamini hilo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi katika moyo wako na utapata kujua ni nini ambacho namaanisha ama ni upendo gani mimi ninao juu yako. Yamkini ni wengi sana wamekuja kwako na kukulaghai na maneno matamu kisha wakakuacha. Lakini je, ukiniangalia mimi Zuberi na muonekano wangu na matamshi yangu, kweli ninaweza nikakulaghai kweli?
Yeah, inawezekana. Kwani mavazi ni
Bi Zulfa,
mavazi hayawezi kusababisha wewe nikakuamini au matamshi hayawezi kusababisha wewe nikakuamini.
basi mimi naomba tumwachie Allah, yeye mwenyewe atatenda, ila kae ukijua kitu kimoja: ndoa ni baraka ndani ya nyumba, ndoa ni heshima ndani ya nyumba.
Unataka kuniambia kweli wewe hauna mke?
Mimi sina mke, Zuberi hajawahi kuwa na mke.
Una hakika kweli hauna mke?
Bi Zulfa, mimi sina mke, sijawahi kuoa.
Matamshi yako na macho yako yenyewe yanaonyesha tayari unadanganya.
Hamna, moyo wako unadanganya macho.
Hapana, macho huwa yanasema ukweli.
Zulfa, mimi tu nikuaminishe, mimi sina mke.
Na mimi pia siwezi kukuamini.
Kwa nini
Hapana, macho tu yenyewe tayari yashanionyesha.
nikwambie nini ili unielewe? Mimi kweli sina mke.
Hapana.
Nikwambie nini ili nikuaminishe? Mimi kweli sina mke.
Ila macho yako na mdomo wako tayari inaonyesha
Wewe unamwona huyu?
Ndio maana nimekuuliza huyu nani yako?
Wewe kwa mtazamo wako na macho yako, wewe unadhani huyu nani?
Na ndio maana nimeuliza huyu ni nani yako?
Aha, sawa.
Alafu nimesimama hapa.
Kwa ufupi tu na kwa taarifa, ni mke wangu mtarajiwa, anaitwa Bi Zulfa.
Alafu mimi
Alafu wewe ni mpita njia tu, ulikuwa unapita kwa tukuta na maongezi yetu.
si mke wako wa ndoa mimi.
wewe.
Mimi, yani wewe mke wangu wa ndoa.
Wewe si ulisema huna mke?
Abadan asilani, Bi Zulfa, usemi wangu ndo ule ule, sina mke, sijaoa.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu anaweza kukurupuka tu akaja akakufuata akasema wewe ni mume wake?
Bi Zulfa, vichani wengi barabarani, vichani wengi barabarani.
Ha?
Inaweza kuwa labda amependa tulivyosimama hapa, amekuja ameona kwamba ngoja nikaribu tu. Hebu mtazame kwanza alivyovaa, mtazame tu alivyovaa mwanamke mwenzako huyu.
Kwa nini unamkana?
Sio kwamba namkana, naomba umtazame huyu mwanamke alivyokaa.
Yawezekana ni wa kwako ila unamkana kupitia mavazi.
Bi Zulfa, ni kweli kwa sababu umetaka nikwambie ukweli. Binti huyu ni kweli ni mke wangu wa ndoa. Nimemchukua kwa taratibu zote za kidini ya Kiislamu na kwa mahari ambayo iliyopangwa. Lakini binti huyu tangia nilipomuoa nina miaka 7 sasa. Muonekano wake, mwenendo wake, Ndio hivyo hivyo mpaka sasa. Unaweza kuniambia mwanamke wa Kiislamu aliye katika familia ya swala tano anaweza kuwa katika hali hii angali akiwa ni mke wa mtu tayari na yupo ndani ya ndoa? Mfanano huu unafaa? Nikupe mfano mfupi tu ambao upo hapa. Bi Zulfa, wewe tangia nimekujua sijawahi kukukuta hata siku moja umevaa mavazi kama haya. Sasa kosa ni la nani hapa? Hata kama mtu mzima akija hapa, akipita hapa, nikimwambia huyu ndiyo mke wangu, nikimwambia wewe Zulfa ni mke wangu atakubali, nikimwambia huyu ni mke wangu atakataa.
Yawezekana hujamnunulia mavazi ya kujistiri.
Nimemnunulia juba ziko ndani, nimemnunulia vitu vya kujistiri mwanamke mwili wake, mwanamke wa Kiislamu. Nimekaa naye chini, nimemwambia jistiri, wewe ni mke wa mtu tayari, wewe ni Misezi Zuberi tayari.
Nimewasikiliza sana mnaongea hapa. Kwa hiyo mimi ni chizi, mimi ni mwendawazimu. Sawa, wewe unanikana mimi sio mke wako. Na wewe mwanamke mwenzangu. Kwa hiyo mmekaa hapa kwa kunijadili mimi. Wewe umeamua kukaa na huyu mvaa madela mwenzio.
Tuheshimiane.
Endelea kuwa pamoja na huyu mvaa madela mwenzio. Mimi naondoka kwa heri.
Umeona? Haya ndo madhara ya kuokota okota wanawake mtaani hawa.
Hapana kaka, hata mimi mwenyewe sikutaki. Kama umeweza kumkana mke wako uliofunga naye ndoa, hata mimi utanikana vile vile. Kaka, bye.
Bi Zulfa, hata wewe niliyokuamini, au bora nimwite ustazi nimfundishe mke wangu maadili.
Samahani. Bye.
Maanake kutangatanga mwanamke huyu mwanamke huyu, hapana. Ya heri nikakaa na wakwangu ndani nikamfundisha maadili, na pia nimfundishe jinsi ya kuvaa mavazi ya Kiislamu, ajistiri, na itakuwa ni fundisho kwa wanawake wote walioko katika dini ya Kiislamu. Wanapaswa kujifunza jinsi ya kujistiri kwenye miili yao na wakati wanatoka barabarani, hasa wake za watu, pia hata mabinti wadogo wadogo wajistiri. Sijui niende kwa ustazi kwanza? Hapana, wacha niende nyumbani kwanza nikambembeleze mke wangu, amkini nimekuwa nimemkera sana hapa. E Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe. Ni moyo tumeteleza na ndimi imeteleza.